Wewe uko sawa na namna ambavyo neno linakuzungumzia wewe. Neno linazungumza nini kuhusu wewe? Wewe ni uzao mteule, ndivyo ulivyo. Naelewa? Na Kristo mwenyewe amejifunua kupitia neno lake. Unamjuaje Mungu? Unamjua Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo neno lake linasemaje kuhusiana na wewe? Haleluya. Neno la Mungu linatupa ujasiri kwa sababu linatuzungumzia sisi, linatuzungumzia uwezo tulio nao katika Kristo, linatuzungumzia baraka tulizo nazo katika Mungu, linatuzungumzia maeneo mbalimbali tutakayoyapitia na kile ambacho Mungu ataachilia katika kutusaidia kutokea maeneo yale. Wakati mwingine tunakosa ujasiri kutokana na situation. Haleluya. Upo kwenye situation fulani, haujui utatokaje pale na unakosa ujasiri, lakini neno la Mungu likikaa ndani yako unapata reference. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine unatakiwa usome, amini, mara nyingi unatakiwa usome neno la Mungu hata kama unaona kwa wakati ule halina kazi, lakini kuna wakati utafika lile neno lenyewe linakuja wakati wa uhitaji. Haleluya.